Unajua, ninapoongea juu ya nguvu ya kuanza, kwa sababu kuanza kitu chochote ni vita, kuanzisha jambo lolote ni vita, panahitajika nguvu, na nguvu ninayoiongelea ni nguvu ya kuamini, ni nguvu ya imani, ni nguvu ya kujiamini, ni nguvu ya thamani ulionayo ambayo unaitambua, mimi nina thamani hii, ambayo unaitambua kwamba mimi ni mtu maalum kwa namna hii. Unajua kabisa mimi nina thamani na ninatakiwa kuwa mtu mwenye faida hapa duniani. Siwezi kuwa na faida bila kutumia vile nilivyo navyo ndani yangu. Nguvu ya kwanza. Napoongelea nguvu ya kwanza namaanisha Mungu alikuumba, alikukamilisha. Mungu alishamaliza zoezi la uumbaji, alikuumba, alikukamilisha na akakuamini, akakuwekea kila kitu unachokihitaji. Wakati wa kuumbwa kwako, Mungu alikuwekea kila kitu unachokihitaji kuwa nacho hapa duniani. Kila kitu aliweka ndani yako, uweza wa kiroho na uweza wa kimwili na nguvu za kimwili, kila kitu unacho. Swala la muhimu ni kuanza. Unajua, naongea na watu ambao kuna mtu mwingine ana mipango mingi mizuri sana, kuna watu wengine wana ndoto nzuri sana, kuna watu wengine ni wabunifu, ana uwezo wa kubuni vitu vingi sana. Kuna mtu mwingine amefanya na utafiti wa mambo mengi sana, lakini tatizo lipo kwenye kuanza. Kuanza jambo lolote ni vita, panahitajika nguvu. Unajua, kuna mtu mwingine ni rahisi kukutana na mtu mwingine akakwambia ninamwamini Mungu atafanya hili. Unaweza kuwa unamwamini Mungu atafanya wakati Mungu anakuamini wewe utafanya. Mtu mwingine anasema namngoja Bwana, naongoja wakati wa Bwana. Unaweza kuwa unamsubiri Mungu, kumbe naye Mungu anakusubiri wewe. Kwa hiyo mnajikuta mnasubiriana. Wewe unasubiri Mungu afanye, Mungu anasubiri wewe ufanye. Wewe unaamini Mungu atatenda wakati Mungu anasubiri wewe utende. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewaachia wanadamu. Hapa duniani ni sisi kufanya, ni sisi kuchukua hatua. Hatua ya kwanza huwa ni hatua ngumu sana. Hatua ya kwanza ni hatua ngumu sana. Mtu kuchukua maamuzi ya kuchukua hatua ni jambo gumu sana linalohitaji nguvu ya maamuzi. Kuanza mahusiano ni nguvu inahitajika ya maamuzi. Kuanza kilimo ni nguvu ya maamuzi. Kuanza biashara ni nguvu ya maamuzi. Kuanza mradi wowote ni nguvu ya maamuzi. Kunahitajika nguvu ya maamuzi, na ninaamini hata wewe utakubaliana na mimi kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ndani yako vipo na unaamini vitakuletea mafanikio, lakini ulichoshindwa ni kuamua kwa kuchukua hatua. Leo mtu mmoja aseme ninachukua hatua, nimeamua kuchukua hatua, nimeamua kuanza. Nataka nikuthibitishie, utakapoanza ndipo Mungu, Biblia inasema Mungu anaimarisha hatua za mtu mwambani. Maisha ya mwanadamu ni hatua kwa hatua. Unajua, ulipozaliwa ulibebwa kama mtoto mchanga. Watu walikuwa wanaishikilia shingo yako kwa sababu hawaamini kama hiyo shingo isiposhikiliwa wanaamini itavunjika. Baadaye ile shingo ikakomaa, ikakakamaa. Baadaye ikafuata hatua ya kukaa. Wakukaa wakawa na kukalisha kwa staili fulani. Baadaye ukaanza ukakaa mwenyewe, ukionyesha kabisa kwamba hatua, kwa nini ya kukaa ndiyo inaonekana hatua kubwa ya mtoto? Kwa sababu mwanadamu anatakiwa kukaa chini kutafakari. Mwanadamu anatakiwa kukaa chini kupanga mambo. Mwanadamu anatakiwa kukaa chini kuratibu. Mwanadamu anatakiwa kukaa chini kujikosoa. Anatakiwa kukaa chini kujiuliza. Anatakiwa kukaa chini kujitengenezea mfumo wa namna atakavyokwenda. Kukaa chini kujitafuta thamani yake. Kukaa chini kutafuta ubora wake. Kukaa chini ajiulize, hivi mimi ninaweza lipi na siwezi lipi. Kukaa chini na kuona hivi kesho yangu itakuwaje. Ndio maana hatua ya kukaa unaiweza kumuona tu mtoto mdogo mchanga yule anakaa, watu wanashangilia, wanasema sasa anakaa. Ah, ndio ina tafsiri kabisa ya kiroho kwamba kile kitendo cha kukaa kwenye maisha yako unaambiwa utalazimika ukae chini, utalazimika ukae chini uyapange mambo, utalazimika ukae chini utulie. Unaona, hatua inayofuata mtoto anaanza kupambana kutambaa, anaanza kupambana kutambaa. Anapopambana kutambaa, mtoto anapokuwa mdogo, miguu ile inateleza, mara hajui namna ya kuikunja vizuri, mara hajui nini. Lakini kwa kuwa mtoto anaamini ninatakiwa kumove, anaamini maisha yangu yanatakiwa kuendelea, anaamini maisha yangu yanatakiwa kusonga mbele, anaamini kabisa kwamba sintabakia hapa nilipokaa, sintabakia. Nataka nikwambie, niongee na mtu mmoja ambaye pengine umeridhika hapo ulipo. Hapana, unatakiwa kusonga mbele, hautakiwi kubakia hapo, hautakiwi kubakia katika hali hiyo ulionayo, hautakiwi kukaa hapo chini ukabakia kwenye mazingira hayo uliopo. Unahitaji kusonga mbele, kusonga mbele, kuendelea, ule ni ukuaji.
Mtoto akishaanza kutambaa tunasema amekuwa. Maana yake unatakiwa kukua kibiashara, unatakiwa kukua kielimu, unatakiwa kukua kimaisha, unatakiwa kukua kifamilia, unatakiwa kukua kimapato, unatakiwa kukua kiumiliki, unatakiwa kukua kiustawi. Yule mtoto anatambaa, anadondokea tumbo, anadondokea. Baadaye anaanza kupambana yule mtoto kusimama, anaanza kupambana kusimama. Anapopambana kusimama anaanguka mara nyingi sana. Anapambana kusimama anadondoka mara nyingi sana. Yaani wazazi muda wote au walezi muda wote wanajaribu kutaka kumdaka, wanajaribu kutaka kumdaka, anadondoka, lakini mtoto anasimama mpaka anafika mahala anasimama imara, anasimama imara. Maana yake kwenye maisha yako kuna stage ambayo unatakiwa kustabilize, kuna stage ambayo unatakiwa sasa kusimama kwamba okay, nimekipata, nimeipata, hii ndiyo milango yangu ya maisha yangu, nimeipata, hizi ndio njia zangu za maisha yangu, nimezipata hizi, hii ndio njia zangu za mafanikio yangu. Unahitaji muda mwingine kusimama sasa, kuwa na msimamo wa maisha, kuwa na msimamo wa maisha. Hautakiwi mwanadamu kuyumbayumba tu, hautakiwi mwanadamu kuyumbisha yumbisha tu kila taarifa. Ukisikia hili unalifuata, ukisikia hili unalifuata, ukisikia kuna mahara unatakiwa ukijitambua wewe thamani yako, unatakiwa usimame, uwe na msimamo wa maisha yako, uwe na msimamo juu ya njia unazozifuata, uwe na msimamo juu ya njia unazoziamini. Kwa nini? Ukijipata, ukisimama, unakisimamia kipawa na ubora unaotenda kazi ndani yako. Unakuwa umeshajua mimi ni bora kwenye eneo hili, unakuwa umejua mimi nastahili kufanya hiki. Basi simama kwenye msimamo huo, usimamie msimamo huo. Ni nzuri sana. Simaanishi usiwe flexible inapotokea taarifa zingine zinazoweza kuwa bora katika hizi, lakini angalau umejijua. Maana yake inapoongelea kuwa na msimamo ni kuwa na identity. Yaani watu wakikutambua na kutambua wewe ni nani. Watu wakikutambua na kutambua ni nani. Kuna watu wanatambulika leo ni wafanyabiashara. Kuna watu wanatambulika leo ni wanasiasa. Kuna watu wanatambulika leo ni mainjinia. Kuna watu wanatambulika leo ni madaktari. Kuna watu wanatambulika leo ni watu wa namna hii. Kwa hiyo lazima utambulike. Mtoto anapoanza kutembea, zile ni hatua za maisha. Mungu anatuambia kwamba utaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa Mungu wetu ni Mungu wa hatua kwa hatua, na maisha ya mwanadamu ni ya hatua kwa hatua. Kuna hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya mtoto ni hatua bora kweli. Mtoto huwa anaanza kwa hatua bora, ile hatua ya kwanza. Wengine wanaanza na hatua ya mguu wa kushoto, wengine wanaanza na hatua ya mguu wa kulia, sawa sawa na Mungu alivyowabariki. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua maisha yetu yamejaa hatua. Ni vizuri kuchukua hatua, usiache mpaka umefika hapo ulipofika. Ni ulienda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hata kutembea ulitembea kwa hatua ndogo ndogo, baadaye zikaongezeka hatua, baadaye ikaongezeka spidi, mpaka ukaaminika, mpaka ukaenda makana shule. Umeenda hatua kwa hatua. Usiache kwanza, kwa sababu ile hatua ya kwanza ndio hatua ambayo inaongeza na hatua nyingine. Kwa hiyo ni lazima uanze hatua ya kwanza ili uongeze hatua ya pili. Mungu akubariki sana.